This time kupitia Top 10 Countdown ya The Third TV nimekuandalia listi ya wanawake 10 kutoka kodi ya 255, yani Bongo, wanaomiliki mkwanja mrefu zaidi, na listi hii imepangwa kulingana na kiwango cha pesa wanachomiliki. So imeanza namba 1 mpaka namba 10. Unahitaji kufahamu yuko nani na nani katika listi hii hapa, basi tazama video hii mpaka mwisho, mimi nitakujuza na kuomba subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na stories zote za burudani kila siku. Okay, let's go. Basi moja kwa moja tudondoke katika listi yetu na tuanze na namba 1, then tuta drop mpaka namba 10. Yao, anayetufungulia listi yetu bana ni Vanessa Mdee. Hii inaweza ikawashangaza wengi, lakini ukweli ndio huo. Kibongobongo mpaka right now Vanessa Mdee ndio msanii wa kike ama star wa kike ambaye anamiliki mkwanja mrefu zaidi, na hii inatokana na yeye kupata deals kubwa kubwa, ikiwemo itakuwa inakumbukwa kwamba Vanessa Mdee bana alikwisha wahi pata dili kutoka Africa Got Talent, dili ambalo lilimuingizia pesa ndefu sana. Yeye alikuwa kama judge huko. Yes, lakini pia ameweza kupata shows kubwa sana kutoka huko nchini Marekani ambazo amelipwa pesa ndefu sana ambazo ni mpaka zaidi ya dola 40,000 kwa show moja. Hiyo ni kuperform tu. Noma sana. Na ikumbuke right now Vanessa Mdee maisha yake anayaendesha kutoka huko nchini Marekani ambapo ameolewa na Rotimi. Yeah, nadhani wote tutakuwa tunafahamu hivi sasa wana familia yenye furaha na wana watoto pia, au sio bana? Yes, lakini mwaka 2020 Vanessa Mdee alitangaza rasmi kuachana na harakati za muziki, lakini mpaka kufikia time hiyo hapo muziki ulikuwa tayari umekwisha muingizia kiasi kirefu sana cha pesa. Okay, anyways, tuendelee na list yetu and right now tudondoke na namba 2 ambayo hii imekwenda kwake Commando Jide. Na I think watu wengi watakuwa walitegemea kumuona Lady Jaydee katika nafasi ya kwanza, lakini Vanessa bwana amefanya mapinduzi makubwa sana na kumfanya Lady Jaydee kuwa katika nafasi ya pili. Judith Wambura ndo jina lake halisia ambalo alibatizwa nalo, lakini jina la kutafutia pesa anafahamika kama Lady Jaydee ama pia unaweza kumuita Commando Jide, au sio? Bwana Lady Jaydee amefanya mambo makubwa sana katika anga la muziki kibongobongo, na nadhani huyu anaweza kuwa mfano wa kuigwa kwa wasanii wa kike ambao wanachipukia kwa sasa, yani hawa wa new generation. Yao ameipeperusha bendera ya Tanzania vyema kabisa kwa kuufikisha muziki wa bongo mpaka hapa ambapo umefikia. Mwanamama huyu bwana, yeye inasemekana kwamba ana utajiri wa zaidi ya bilioni 9.2. Ni mkwanja mrefu kweli kweli. I say. So Lady Jaydee bwana, muziki umemuingizia pesa ndefu sana. Ni moja kati ya wasanii wa kike wachache sana ambao wamepata mafanikio makubwa kutokana na harakati za muziki. Anyways, tuendelee na listi yetu right now, tudondoke katika nafasi tatu ambayo hii imekwenda kwake mwanadada Nandy. Bwana Nandy huyu ni moja kati ya wapambanaji ambao of course mimi binafsi namkubali kwa upande wa harakati. Nandy amekuja na tamasha lake lile la Nandy Festival ambalo limekuwa likimuingizia mkwanja mrefu sana, yani zaidi ya dola za Kimarekani 80,000 kwa tamasha moja. Ise, ni pesa ndefu sana. Lakini pia Nandy amekuwa akipata shows nyingi sana nje ya nchi ikiwemo VIP show kutoka huko Ufaransa ambao hii alipiga na akalipwa zaidi ya dola 38,000 kwa show moja. So Nandy amekuwa akiingiza mkwanja mrefu sana kutokana na harakati zake za muziki. Mbali na hayo pia amekuwa akipata deals kutoka katika kampuni mbalimbali, deals za matangazo kama vile DSTV, sabuni mbalimbali, vipodozi pamoja na vitu kaizo hapo. So mwanadada Nandy ametisha sana na kuwa katika nafasi ya tatu kwa wanamuziki wa kike ambao ama mastaa wa kike ambao wanaingiza mkwanja mrefu sana kutoka kodi ya 255 Bongo. Anyways, tuendelee na list yetu na right now tuko katika nafasi ya 4 ambayo hii imekwenda kwake Wema Sepetu Chimama. Bana Chimama watu wanaweza kuwa wanamchukulia poa, lakini mimi nataka nikwambie tu Wema Sepetu bana ni moja kati ya warembo ambao wanaingiza mkwanja mrefu sana na anamiliki pesa nyingi sana hapa kibongobongo. And of course Wema Sepetu Pesa zake anaingiza sana kutokana na deals mbalimbali ambazo anapata za matangazo, lakini pia right now Wema Sepetu ana app yake ile ambayo inafahamika kama Cookie, ambayo huwa anafanya interviews na mastaa mbalimbali kibongo bongo hapa, and of course imekuwa ikipendwa na Watanzania wengi sana. So hizo pia ni baadhi ya platforms ambazo anaingiza mkwanja. Hiyo ni mbali na ule mkwanja ambao anaingiza kutoka huko katika industry ya Bongo Movie, lakini pia na masuala ya fashion na vitu kama hizo hapo. So Wema Sepetu huyo hapo katika nafasi ya pili ambayo right now ana trend katika penzi zito na Chibaba, hapa namzungumzia Whozu. Anyways, twenzetu katika nafasi ya tano ambayo hii imekwenda kwake Wolper Stylish. Yao bana huyu ni mama ambaye wengi wanasema kwamba anapenda dogodogo, au sio? Yeah, yani vibenteni, lakini right now Wolper Stylish amepata mtu wa kumtuliza bana. Hapa namzungumzia Rich Mitindo na amekwisha funga ndoa rasmi. Siku si nyingi tumetoka kusherehekea ndoa yake ambayo ilikuwa na shamra shamra nyingi sana na kudhihirisha kwamba Wolper bana ana mkwanja mrefu. Katika ndoa yake kulikuwa na harakati nyingi sana, yani sherehe zilikuwa ni nyingi kweli kweli. So amemwaga pesa nyingi sana mpaka kufikia siku ya ndoa. Wengi wanamkubali zaidi Wolper kutokana na ubunifu wake kwa upande wa mavazi. Wolper amekuwa ni moja kati ya wabunifu wa mitindo ama mavazi ambayo tunaweza tukayaita unique. So nyota yake imeng'aa na amekuwa akipata deals za kuwavalisha watu wakubwa wakubwa kutoka serikalini pamoja na watu mbalimbali maarufu kibongo bongo, michongo ambayo inamfanya ingize mkwanja mrefu sana. So Wolper Stylish huyo hapa amedondoka katika nafasi ya tano, Mama P, au sio? Noma. Namba 6 imekwenda kwake Mona Lisa. Bana, Mona Lisa I think wengi wanaweza wakahisi kwamba maybe amefulia ama amepotea, lakini mimi nataka nikwambie kwamba Mona Lisa right now deals zake nyingi amekuwa akizipata kutoka huko ughaibuni. Ana deals nyingi sana Marekani, na kama ambavyo tunafahamu bana, wasanii ambao ama mastaa ambao wanapiga deals kutoka huko Marekani basi huwa wanaingiza mkwanja mrefu sana, na hii ni kutokana na pesa ya huko kuwa na thamani kubwa sana ambapo inakuja kutua hapa Bongo Land. So Mona Lisa huyu ni mwanadada ambaye anajihusisha na masuala ya fashion na vitu kama hizo hapo. Amekuwa akiingiza mkwanja mrefu sana kutoka huko Marekani kwa deals mbalimbali ambazo amekuwa akizipata za matangazo na vitu kama hizo hapo. Namba 7 imekwenda kwa Hamisa Mobetto. Mama Mobeto huyu naye pia ni moja kati ya mastaa ambao kwa sasa kibongo bongo anaingiza mkwanja mrefu tu, na hii ni kutokana na umaarufu ambao ameupata, lakini pia mikwanja mingine amekuwa akiipata kutoka kwa masponsa na vitu kama hizo hapo. Na kwa sasa tufahamu kwamba Hamisa Mobetto ana PDG lake bwana ambalo linamhudumia na kumgharamia kinoma noma. Siku si nyingi ametoka kuvuta range mpya kabisa, kali kinoma. So Hamisa huyo hapo ambaye naye pia kwa sasa ameamua kujiingiza katika industry ya muziki, na hii ni kutokana na umaarufu kidogo ambao ameupata, akaamua kujiongezea na yeye mwenyewe kwa kuingia katika masuala ya muziki, lakini pia anahusika na masuala ya fashion, pia ni brand ambassador wa makampuni mbalimbali. So ana vyanzo vingi sana vya mapato ambavyo zinamfanya aingize mkwanja mrefu tu. Na namba 8 ni Jokate Mwegelo. I think wengi wanaweza kuwa wamesahau kwamba Jokate pia naye ni moja kati ya warembo ambao wanamiliki mkwanja mrefu sana kwa sasa kibongobongo, na hii ni kutokana na nafasi ambayo amepewa Mheshimiwa DC, huyu mkuu wa wilaya ambaye of course shavu hili alipewa kipindi cha serikali ya hayati JPM mpaka right now Jokate Mwegelo pia ameaminika na serikali ya mama na anazidi kuupiga mwingi, na of course pia ni moja kati ya warembo ambao wanaingiza pesa ndefu tu hapa kibongobongo yao. Namba 9 ni Zuchu. Zuchu bana, huyu ni msanii ambaye yuko chini ya label WCB, ambaye of course naye pia anaingiza mkwanja mrefu tu, japo unaweza usihisi kama naye pia ni moja kati ya wasanii ambao wanaingiza pesa ndefu kutokana na kuwa chini ya kimvuli cha record label ya WCB, lakini kweli ndo huo bwana. Zuchu naye pia anaingiza mkwanja mrefu tu kwa sababu tumeshuhudia show zake mbalimbali, licha baadhi ya show kubuma huko Marekani, lakini Right now mambo yako poa na show zake za Marekani zinaenda poa, anajaza watu, au sio? So anaingiza pesa kupitia platforms mbalimbali za kuuza muziki pamoja na hizi shows ambazo anapiga. Na namba 10 anayotuhitimishia top 10 yetu ni Gigi Mihela. Bana, Gigy Money huyu wengi sana wamekuwa wakijiuliza hivi anatoa wapi pesa, eh? Na juzi kati tu hapa ametoka kutrend katika video moja ambayo alikuwa akionyesha mabulungutu ya pesa ambazo anazimiliki akidai kwamba amehongwa na bwana yake. Wakati watu wanadai kwamba bwana huyo bwana yake hana hata pesa. So Gigi hajulikani kiufupi pesa yake anaitoa wapi, lakini ana pesa kama ambavyo anajiita Gigy Money, Gigi Mihela. Yo, so hiyo ndo listi ya warembo 10 ambao wanamiliki pesa ndefu sana kutoka kodi ya 255 Bongo. I go by the name Mr. Top 10 wa Countdown ya The Third TV, na kuomba subscribe kama bado hujafanya hivyo ili usiwe unapitwa na top 10 zote kali kutoka Bongo na za nje ya Bongo pia.